Yop yop, ni Dazen King, Simba Simba wa nyikani. Leo bwana ni siku ambayo niko kwenye vibe la kutosha na hisi uko salama na uko vyede kabisa, ila kama unaumwa basi tukombe kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akuafu, akutoe kitandani na mambo mengine yaendelea, afu mambo yaende vyede kabisa, kwa sababu wewe ni shabiki yangu kindakindaki, bila wewe mimi sina chochote. Oya, Mungu akusaidie utoke kitandani unayeumwa, basi mimi niko poa, niko vyede. Hapo bwana tunakuletea umbea wote wa Dar es Salaam, nje Dar es Salaam, nje ya nchi, umbea wote unakuwa hapa, yani ule udaku ule ubuyu unaowasha basi unaupata hapa. Ili kupata ubuyu na kupata umbea wote ule, basi naomba usubscribe, comment na kulike. Ni mimi wako Dazen King Simba wa Nyikani na kuletea sasa umbea. Okay, leo kuna nini hapa kwenye umbea wetu wa meza? Yeah. Leo bwana ngoja nicheke kwanza, maana kwa mitandaoni kumehappen, kumetikisa nyasi na kusema yeah. Tunageko nani? Mama yetu Khadija Kopa, msanii nguli kabisa wa taarabu hapa Tanzania, na msanii ambaye aliwasumbua watu wengi sana na kwenye taarabu. Tunasema mzee Yusufu wenyewe alisumbuka sana kipindi hicho, mama Mashauzi, mama ana maneno makali sana huyo. Leo hii bwana katoka na pofu gani bwana? Tunajua mama Khadija Kopa ni mwanae Zuchu kabisa, mtoto wake ni Zuchu. Ila Zuchu bwana ametokea na mkasa huko jijini Mbeya baada kwenye show yake Wasafi Festival. Bwana bibi huyu bwana bibi Zuchu alipigwa makopo bwana. Basi ile swala mama yake limemtoka povu zito na kusema neno mengi sana kwenye media na kusema watu waliofanya hivi jua ni washamba. Ila nami mwenyewe na akili ni washamba, kwa sababu huwezi kumpiga makopo mtu ambaye hana hatia, hana bala yoyote na wewe. Yeye anajiimbia nyimbo zake kutafuta riski, wewe unampiga makopo. Kama umuelewi paa pembeni, mtu mwingine amuelewa, atamuelewa kumsikiliza, afu mambo mengine yataendelea. Mama Khadija Kopa ameumia sana na jambo kama hili, yani. Jambo hili amesema limemuumiza kwa sababu ndio mwanae wa pekee ambaye anampenda, yuko moyoni mwake, alafu anafanya muziki mzuri. Licha ya kupigwa makopo, si unajua binadamu. Zuchu anaimba kusema kweli, yani ndio tuache usnitch katika mademu ambao wanaimba Tanzania. Yeah, kusema Zuchu anaimba sana. Kwa anaimba ule muziki ambao mtu anaweza akausikiliza akasema yes, yes, yes. Huyu demu anaimba sana. Ila anashangaa watu wa Mbeya bwana, da. Wamefanya uni ambao sio kabisa. Uni ambao wa kishamba. Mimi nasema uni wa kishamba kwa sababu huwezi kumfanyia kitu dem kama wale pale eti unampiga makopo afu unakuwa mwanaume kamili kabisa. Wewe sio mwanaume kamili, mwanaume kamili ni mwanaume ambaye anatafuta pesa. Wewe umelipa kiingilio chako kuja kumwangalia Diamond Platnumz, uje kumwangalia Zuchu, alafu unatumia kopo lako kumpiga Zuchu ili mradi tu kuonesha kwamba umkubali. Aise, wewe ulifanya hivyo uje umeutipika, alafu kama leo tunakuona mshamba. Okay, Mama Khadija Kopa akasemaje? Mama Khadija Kopa bwana katoa povu akasema da, ni jambo ambalo limeumiza sana moyo wake kwa sababu ni mwanae anampenda sana, alafu Watanzania ambao hawajakuwa na akili timamu kufikia swala baya kabisa kwa mwanae Zuchu kwa kumpiga makopo akiwa kwenye stage. Ni swala ambalo yeye kama mama limemuuma sana na limemkera kiufupi, ila ndio aliyefanya hivyo amjui, na endapo angekuwa anamjua Mama Khadija Kopa akasema wangefikishana mbali, kwa sababu ni swala la aibu, ni swala baya sana, ni swala la kumdhalilisha binti yake Zuchu, ambao swala hilo yeye hawezi kukubaliana naye. Endapo angepatikana mtu ambaye alirusha kopo hata moja, angefikishana naye kisheria zaidi, kwa sababu hakulazimishwa mtu yote kwenda kwenye show ya Zuchu, ila yeye mwenyewe ndo katafuta kiingilio, katafuta pesa yake na kuingia katika jukwaa la Wasafi Festival na kuangalia show ya Zuchu. Sasa inakuwaje umekuja kumfuata Zuchu afu unampiga makopo? Umetumwa eh? Au ndo uchawi wa kwenu? Ndio hivyo tena unakuja kumpiga makopo mtoto wa watu, ila sio vyede kabisa. Mimi mwenyewe Dazen King Simba Wanyikani sijaona kuwa vyede kabisa, mimi mwenyewe sijapenda. Mama Khadija Kopa kuishia hapo, kasema wote wenye tabia kama hii mbaya ambayo haina heshima, haina kufunzwa na mama, basi atafunzwa na ulimwengu. Yoyote mwenye tabia kama hii ambayo hakufunzwa na mama, basi atafunzwa na ulimwengu. Endapo angekuwa anamjua au akimjua mtu aliyefanya kitu kama hichi, basi amesema aisee, atamfikisha mikono ya hatua, kwa sababu hajapenda mwanae alichofanyiwa, kumtia aibu kwenye jukwaa. Je, kosa lake nini? Kosa lake kuwapa mziki Tanzania? Kosa lake nini? Kufanya mziki mzuri Tanzania? Au kwa sababu yeye mwanamke ndio anataka kumdhalilisha? Okay, huu ni udhalilishaji babu. Kwa yote anafanya vitu, mimi kama Dazen King naongea, Wewe uliofanya kumpiga Zuchu makopo, huu ni udhalilishaji wa wanawake duniani. Endapo kama na mikono ya sheria, ni swala kubwa sana umelifanya kwa Tanzania, ambalo wanawake wanaanza wanakuwa sasa hivi wana sheria kali sana. Unaweza kujikuta umepotea kwa sababu ya kitu cha kijinga sana. Kwa pamoja la kufanya wewe utake sifa kwa watu linaweza kukudhalilisha kwenda kupeleka katika sheria afu ukafungwa ukawa katika watu ambao walimbukeni, ulionekana mshamba, mgaigai, umepoteza muda wako kwa sababu ya jambo la kipumbavu. Kusema kweli, Zuchu anaimba, wewe unampiga makopo kama nani? Wewe unajua hata kuimba verse mbili? Ah, no, no, huwezi chochote. Kazi yako ni kulima mpunga tu, kulima miogo. Okay, usimdhalilishe mtu kwa sababu ambaye anafanya kazi zile kwa sababu ya kwako wewe. Kama hujafagilia basi usiingie kwenye show ya mtu kwenda kumharibia. Yaani mimi kama Dazen King nimeongea tu kistaarabu kwa sababu mama yangu Mama Khadija Kopa amefunguka maneno mengi sana ya uchungu, na siku zote uchungu wa mwana ujuae mzazi, si unajua hivyo. Kwa hiyo sio vyede wala nini. Mimi sijafagilia wakazi wa Mbeya kabisa. Kama yote ya mtu kazi wa Mbeya alifanya kikitu, mimi nasema wewe mshamba kabisa, yani usijafanya vyede wala nini, afu sijakuelewa wala nini. Na kuomba basi kama wewe Mtanzania, basi tumpe pole sana dada yetu Zuchu. Zuchu, unaimba mziki mzuri, usikate tamaa. Ni watu ambao akili zao ziko sawa tu, labda wanatumia madawa, lakini wewe mziki wako mzuri. Tukiangalia katika list ya mademu ambao wanafanya vizuri Tanzania, wewe list yako mwanangu namba 1 tunamweka Nandy, tukikuka na wewe hujui tuna kitu kimoja vyede. Yaani wewe unafanya mziki mzuri na mimi nasema uko vyede sana Zuchu. Kwa hiyo usivunjike moyo kwa sababu ya kutupiwa makopo, kukuambiwa na maneno ya kiujungu sababu huwezi sio nini. No, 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 no. Wewe ni binti ambaye unapambana sana kama unavyosema napambana. Wewe ni mwanamke ambaye shupavu ambao unaweza kufanya kitu afu tukatoka kusikiliza afu tukakuelewa kinyama. Yani kifupi mimi kama Dazen King na kuelewa kinyama na kusikiliza ngoma zako, na uko gode gode, yani uko vyede kabisa. Wewe ni mlisi wa Diamond kabisa, na kuona kabisa umeshika kile kijiti na kusema leo hii na kitembeza kijiti, kwa sababu Diamond ni mwanaume na wewe umeshika kijiti cha wanawake unawapeleka mputa mputa. Wewe mshamba unatupa makopo. Yeah, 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 tunasemaje? Wewe mshamba tu. Okay, mimi Dazen King Simba wa Nyikani nakuletea habari moto moto hapa Relax TV, na mimi nasemaje, mambo yote ni vede, tumekusikia kwa utamu kabisa, umepata ubuyu na umepata umbea wote kutoka Relax TV. Hapa ndo sehemu ya udaku bwana, hapa ndo sehemu ya umbea bwana, lolote la umbea hapa lama lifike hapa na afu nikupe wewe ambapo unanisikiliza kila siku. Kabla mambo yote, naomba usubscribe, comment na kulike ili tuagane vyema kabisa, maana ukicomment mimi inakuwa vyede, na ukilike pia inakuwa vyede, ukinicall inakuwa vyede zaidi. Namba yangu ya simu ni 0685 100 158. Na kupenda wewe Mtanzania ambao unanisikiliza kila siku. Oi, nasemaje? Ni vyede.